Mara ngapi unapenda usipopendwa? Mara ngapi unakaa na mtu na unakuja kugundua kwamba hakupendi? Ni mara ngapi unaishi na mtu aliyetamka mara kadhaa kwamba anakupenda, akakupa ahadi nyingi, lakini mwisho wa siku unagundua alikuwa anakutumia tu. Inawezekana haufahamu ni ishara gani za mtu ambaye hakupendi. Mtu ambaye hakupendi anasubiri umtafute kila wakati. Kwa ulimwengu wa sasa ambapo njia za mawasiliano zimekuwa rahisi kabisa, inatakiwa wapenzi wawasiliane kila wakati wanapopata muda. Na hili sio jukumu la mmoja, ni jukumu la wote kutafutana. Lakini inapofikia wakati wewe tu peke yako ndo unamtafuta mwenza wako na yeye hakutafuti, na tabia hii ikawa ya kujirudia rudia, inatakiwa ufahamu kwamba umuhimu wako kwake ni mdogo sana kuliko umuhimu wake kwako. Inawezekana anakutafuta, lakini anakutafuta kwa sababu gani? Mtu asiyekupenda anakutafuta wakati wa shida. Na hili liko wazi. Mpenzi wako anapokuwa anakutafuta muda anapokuwa na shida tu, hii inamaanisha kwamba wewe uko pale kwa ajili ya kutatua shida zake na sio kuwa kama wapenzi ambao wanaweza wakafurahia maisha kwa pamoja. Mtu asiyekupenda hapendi watu wengine wajue kuwa mpo pamoja, na wala hana sababu ya msingi ya kuweza kuficha mahusiano yenu. Inawezekana unatamani ulimwengu mzima ufahamu kwamba huyo ni mpenzi wako, na inawezekana unatamani hata vitu visivyoongea katika ulimwengu vijue kwamba huyo ni mpenzi wako. Lakini cha ajabu, yeye hapendi hata mtu mmoja afahamu kwamba nyinyi ni wapenzi, wala hapendi hata watu wenu wa karibu wafahamu kwamba nyinyi ni wapenzi. Ukiona imefikia hatua hiyo, inatakiwa ujiulize, je, ana sababu gani ya msingi? Na kama hana sababu yoyote ya msingi ya kuficha mahusiano yenu, basi fahamu kwamba penzi lenu ni la upande mmoja na wewe ndio unampenda, mwenzako hakupendi. Mtu asiyekupenda anakutreat tofauti mnapokuwa na watu wengine. Inawezekana mkiwa wawili anaonyesha kukupenda sana, lakini mnapokutana na watu wengine anakufanyia vitendo ambavyo vinakufanya wewe ujihisi hauna umuhimu sana, au hauna umuhimu kiasi ambacho wewe ulidhani una muhimu kwake. Matendo yake yanakuwa hayashabihiani na maneno yake, hasa mnapokuwa mbele za watu. Hii ni dhahiri kwamba anaona aibu kuwa na wewe, anahisi wewe haufai kuwa na yeye. Hivyo inawezekana kabisa hakupendi. Mtu asiyekupenda hufikia suluhisho la kutaka muachane kila mara mnapokosana. Inawezekana mnapopishana kauli au kugombana kuhusiana na mambo fulani yanayohusu nyinyi kama wapenzi, yeye hufikia hatua ya kutaka muachane na sio kusuluhisha tatizo kwa njia nyingine ya amani. Hii inamaanisha kwamba amekuchoka na wala hakupendi, na haoni hasara yoyote kama mtaachana. Ndio maana kila mara amekuwa akisema muachane pale mnapogombana. Unapoona ishara kama hizi, inatakiwa utathmini sana penzi lenu. Inawezekana wewe ndio unayempenda na yeye hakupendi. Inatakiwa utambue thamani yako. Inatakiwa utambue unahitaji mpenzi ambaye mtapendana na sio upande mmoja kumpenda mwingine.